Karibu sana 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 kwenye Dadaz. Hii ni Jumatatu nyingine tunakukaribisha wewe ambaye unatuangalia kupitia EastAfricaTV. Dadaz iko kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi. I hope weekend ilikuwa nzuri, lakini umeianza wiki vizuri zaidi na unaenda kufanya vyote ambavyo wewe unataka kufanya, whether ni biashara au kazi au chochote, kama unapeleka watoto shule, kama watoto wamefunga shule sasa hivi, lakini kama wewe uko nyumbani, ni mama wa nyumbani, unafanya shughuli zako na nini, umeanza Jumatatu vizuri kabisa na unaomba na unatumai kwamba wiki yako itaanza vizuri. Basi karibu sana kwenye Dadaz. Mimi naitwa Boke, niko na Pielina, lakini tuko leo na Mai Kidoti.
Mm. Mike Dot.
Ndio mimi hapa Mike Doti.
Mambo vipi?
Safi.
Karibu.
Asante.
Weekend imeendaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, weekend ilikuwa nzuri sana kwa dada wa taifa.
Ewa.
Wewe ndo wewe huyo.
Yeah, kabisa.
Ndio yeye huyo.
Ndio mimi huyo.
Hatari sana.
Pielina, uko vizuri eh?
Hello, niko poa kabisa.
Weekend imeenda vizuri.
Imeenda vizuri alhamdulillah.
Yes. Basi tuna vitu vingi sana vya kuongea leo, lakini tutavianza na soga ya kwanza muda si mrefu. Coca-Cola na Soft Plus inatupa mashavu yote, inatupa jeuri zote kila siku hapa tunaweza kuongea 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 saa 5 mpaka saa 6 kwa sababu ya Coca-Cola pamoja na Soft Plus. Na Soft Plus ni pedi ambazo kila mwanadada anatakiwa atumie akiwa anaangalia Dadaz au tu kama kawaida mishe zako za kila siku, uko kwenye hedhi siku zako, tumia Soft Plus, itakulinda vizuri kabisa na ni rafiki yako wa kweli. Ina pedi 8 ndani, lakini umewekewa na panty liner 2. Kwa hiyo ni wewe tu wanakupa ulinzi madhubuti kabisa. Ukitaka Soft Plus kama uko sehemu yoyote hapa Tanzania inapatikana. Nenda tu dukani waambie nataka pedi ya Soft Plus, au nenda tu waambie kwamba mimi bwana nimeangalia Dadaz, nimeambiwa kwamba Soft Plus ndo natakiwa pedi nitumie. Kama vyote vikishindikana, piga simu namba 0625 500 700, yani 500700 au 0743 200 500. Utapata maelezo yote, na hata kama unataka kuwa wakala kwa mkoa wowote hapa Tanzania unaweza ukawa wakala wa Soft Plus. Sasa bwana, soga yetu ya kwanza nilikuwa nimeona kwenye mtandao, actually nimeona kwenye page ya Millard Ayo ilikuwa imeandika kwamba kuna mkuu wa shule ya Serengeti huko kwetu Mara, huko mkoani Mara, ambaye ameomba rushwa ya ngono kwa wanafunzi wake. Hii ni shule ya sekondari Serengeti, iko mkoani Mara. Sasa mkuu wa shule huyu ameomba rushwa ya ngono kwa mwanafunzi wake ambaye alikuwa amemaliza kidato cha 6. Sasa huyu mwanafunzi anakaa Dodoma, alafu anasoma huko Serengeti, lakini akawa wamemaliza shule, amerudi nyumbani, akawa anataka kufunga safari kwenda kuchukua cheti, lakini mkuu wa shule akamwambia usihofu, kwa sababu sisi tuna kikao cha walimu wakuu huko Dodoma, kwa hiyo mimi nitakuja huko huko, lakini nitakuja na cheti chako huko, usihofu, mimi nitakuletea, huna haja ya kusafiri kuja mpaka huku. Akabeba cheti kaenda nacho mpaka Dodoma, dada akaenda kuchukua cheti chake, lakini yule mkuu wa shule akawa anaomba rushwa ya ngono ndo ampe cheti, yani nipe ngono mimi nikupe cheti. Uzuri ni kwamba yule dada alikuwa empowered, alikuwa anauelewa na anajitambua. Kwa hiyo akamwambia kwamba nitarudi kesho, lakini kesho akaenda kutaarifu TAKUKURU, wakaja wakamkamata. Sasa tunauliza, unajua tunaulizaga maswali mengi sana hapa, huwa tuna discuss vitu vingi. Kuna watu wanabaka watoto, kuna watu wanafanya mambo mbalimbali ambayo ya kuvunja sheria. Watu ambao wanaomba rushwa ya ngono, kwa sababu vitu tumekuwa tunaviongea sana, miaka nenda miaka rudi, rushwa, watu wanaomba rushwa ya ngono kwenye kazi, wanaomba rushwa ya ngono kwenye vitu vingi tu. Tufanyeje? Tufanyeje hizi rushwa za ngono ziishe sasa? Yaani tufanye nini?
Yaani kwanza pongezi kwa huyo mwanafunzi. Ujue angekuwa mwanafunzi mwingine angesema hii ndio chance ya kutumia niweze kupata kile kitu. Labda angekuwa na hofu siwezi kupata mpaka nifanye hivi. Kwanza pongezi sana kwake, amefanya kitu kizuri. Mwingine asingeenda kutangaza, angefanya tu kile kitendo na mambo yakaishia hapo. Lakini tukija katika upande ya yani labda adhabu gani ichukuliwe kwa hao walimu wanaofanya hivi. Mwanafunzi ukimpa mimba ni miaka mingapi jela?
Mwanafunzi, hiyo unakuwa kama umembaka.
Kama 30 hivi. Ehe, kama
Ni kama
Kwa hiyo
30.
umebaka.
kama yuko chini ya miaka 18, yes.
Eh.
Sasa mimi naona hiyo adhabu inamtosha kabisa.
Miaka 30.
Hapo akishatoka huko kazi hamna, anabaki nyumbani, kama ataomba arudi tena kule alikotoka, sawa. Lakini kiukweli haya matukio ni mengi na walimu wanafanya hivyo kuona kwamba mwanafunzi hawezi kufika hapa bila nikimwambia hivi atafanya ili afike pale anapotaka.
Lakini TAKUKURU walitoa tamko wakasema kwamba rushwa ya ngono kosa lake ni Miaka isiyopungua 20 jela pamoja na au faini ya milioni 5. Kwa hiyo miaka isiyopungua 20 au faini ya milioni 5.
Au faini ya
Ehe. Kwa hiyo hiyo ndo adhabu ambayo TAKUKURU walikuwa wametoa kwa wanaoomba rushwa ya ngono.
Hawa watu lakini kwa nini? Yaani ni kwamba unajua kila siku tunasema hapa ualimu ni wito. Yaani ni wito, usifanye kile kitu kama husikii ndani yako kabisa kwamba ninasukuma, natakiwa kabisa kufanya hichi kitu. Wale ambao wanakuja wanafanya bila wito, nasema bila wito, bila kujisikia kitu ambacho ni kitu ambacho anakipenda, ni kitu ambacho amekichagua, mwisho wake ndo tunaona vitu kama hivi. Umeona, mwisho wa siku mtu anakuja anafanya vitu kama hivi. Walimu wanafanya hivi, mwalimu kweli? Yaani si, unajua ni yani
Ujue pengine labda fikra zake zinakuwa hivi, kwa huyu dada kaishamaliza au huyu binti kaishamaliza shule, kwa hiyo sasa hivi ni mtu tu wa kawaida, naweza nikamwambia kitu chochote akakubali. Labda wenyewe wanakuwa na mawazo kama hivyo, anamtoa kabisa kwenye wanafunzi sasa, anaweka kwenye yani mtu tu wa kawaida, yani
Na muda mwingine na mtu wa hivyo unakuta hiyo ameanzia mwanzo, alikuwa anamwangalia tangu mwanzoni, anampigia mahesabu, anampigia mahesabu.
anamnyemelea
Yaani ni mbaya kwa kweli, yaani ni mbaya sana.
Yeah, alafu unajua umesema ualimu wito. Sasa hivi mtu anaweza kawa na wito wa ualimu lakini bado akafanya mambo ya ajabu. Sijui umeelewa? Yaani kwamba yes, wewe ni mwalimu na ni mzuri tu, lakini ikija una udhaifu wa kitu hiki. Kwa sababu tunajua kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na udhaifu, sio wanaume tu, hata wanawake wanakuwa na udhaifu ikija swala la ngono. Yaani kunakuwa na udhaifu fulani hivi.
Ndio,
Hata kama wewe ni mtu mzuri, hata kama wewe ni mzuri kwenye kitu ambacho unafanya, let's say tuseme mwalimu au labda wale mabosi ambao wanaomba rushwa ya ngono, wewe ni mzuri kwa kitu unachokifanya, lakini una udhaifu wa kitu fulani. Watu wanasema kuna watu wana udhaifu wa sketi, wakiona sketi tu yani tayari ana udhaifu huo.
Tayari.
Kwa hiyo no probably mtu una udhaifu huo, lakini jaribu kuweka mipaka. Kwa sababu ndo hivi unakamatwa, unapoteza career yako kama ni mwalimu, unaenda kutupwa jela huko, au unabadilisha course kabisa ya maisha yako kwa sababu tu ya jamani, mbona haya mambo unaweza ukayapata sehemu yoyote ukiyataka.
Kujizuia kabisa. Yoyote ile.
Ni nini unaenda kutafuta kwa wanafunzi? Ni nini wewe bosi unaenda kutafuta kwa mtu anakuja kuomba kazi? Yani wewe ni mtu wa namna gani? Kwa sababu afu ukikuta hawa watu ni wameoa wanawake zao na familia zao, lakini bado wewe unataka kwenda kuomba rushwa ngono kwa mwanafunzi.
Wana familia ndio.
Na sio hivi karibuni tumeona
Alafu mwalimu si ni mzazi eh?
Ni mzazi
mzazi ndio
Sasa mzazi anawezaje
kabisa.
tumeona kesi ngapi hapa sasa hivi za wanafunzi walimu ambao wanaomba rushwa kwa
sasa?
Ni nyingi,
wanafunzi ni
Kesi nyingi sana.
nyingi, nyingi.
nyingi sana. Ni nini unachotafuta sasa hivi? Watu wako yani everywhere jamani. Sisi si promote hiki kitu, lakini kama una haja zako zimekuzidia, yani viko everywhere. Yani nenda katafute, maliza, kwa ambao wanahitaji, maliza haja zako huko, maliza.
Aende huko kwingine, kwa wahitaji wapo. Wanahitaji, yes.
Wanafunzi ni nini kwenda kuharibu maisha yako? Sio tu kuharibu maisha yako wewe, unaharibu maisha ya yule mwanafunzi, unaharibu maisha ya familia yako, marafiki zako, aibu.
Aibu.
Yani unatuaibisha hata sisi hapa ndo tunakuja hapa tunaanza kukuongelea wewe, kwa sababu yani mwalimu mkuu mzima wa shule nzima umeenda kuomba rushwa
Yani wewe eti
Rushwa ya ngono.
ya ngono.
ili eti utoe jamani cheti.
Jamani. Kwa hiyo inavyoonekana alikuwa anamvizia siku zote, akimuona anapita, macho
Kweli?
Anapiga mahesabu.
anamtoka, huyu siku atajileta tu hapa.
Ndio hivyo. Sitaki.
Au basi tu inawezekana ikawa kwa sababu tu yule dada alivyokuja pale, yani alivyomuona, yani tayari akili zikahama.
Alivyomuona.
Au naye alienda ameutupia sana
Alivyo.
Yani
kimini nini? Mitego
Hapa.
inawezekana labda
mitego.
Lakini hapana, inatakiwa
dada anavyosemaje?
Wewe na wanafunzi wamo, yani anaenda leo nataka wakanione pale nilipomaliza, anaupula kimini humu dada, wakamuone.
kujizuia. Na
Kumbe anaenda kutamanisha watu.
Yes, na labda na unajua mtu amemaliza form 6 ndo wanasema uko kwenye prime, yani ndo unawaka waka.
again. Yani anawaka hivi, anang'aa.
Mwali unawaka waka like that, yani mwalimu but haina excuse bwana, ila haina excuse.
Hatari, hatari. Wanashindwa kujizuia. Kabisa.
Haijalishi hata kama alienda pale na chupi.
Kwa kweli.
Yani haina excuse.
Mwalimu ubaki kwenye nafasi yako.
Haina excuse.
Kwa kweli, inabidi abaki kwenye nafasi yake.
Yani da I say we tena unatoka mkoa wetu, I say, yani we mwalimu da.
Au ndo mkoa wenu tabia zao hivyo walimu wote.
Mura.
Hatuna hizo tabia.
Hapa hawana sifa hiyo.
Tuna sifa moja tu ambayo watu wanaijua.
Moja tu.
Sifa yetu ni moja tu, wanaomba watu wasitupe sifa zaidi
Vita ni vita mura.
Sifa gani?
ya hizo. Sifa yetu ni moja tu, tunajulikana mkoa wetu, msitupe sifa zingine ambazo kwa kweli hatuzijui wala hata hatuna hizo Sisi hatujulikani kwa mambo hayo kabisa. Ukitaka kuweka nakwambiaje, ukitaka kuweka makabila, na sisi Tanzania tuna ukabila, lakini ukitaka kuweka makabila, sifa hiyo
Boki, hakuna mtu anayepondaga kwao jamani.
Utapata sifa.
kabila letu hatuna jamani, hatuna hiyo sifa ya matamanio yasiyokuwa na msingi msingi, hatuna hizo.
Ni kweli.
Huyu mkuu wa shule huyu anawezekana akawa hata sio atokei kwetu, basi tu labda kapangiwa huko,
Labda kikazi huko kaenda.
Yeah, labda kapangiwa, yes.
kapangiwa kikazi, kwa sababu sisi anaibisha mkoa wetu, umeaibisha mkuu wa shule ya Serengeti huko aisee. Basi maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Jamani, hao ambao wanaomba rushwa ya ngono, nini kifanyike? Lakini kikubwa tulikuwa tumeongea kwamba wasichana ambao wanaombwa mara nyingi huwaga ni wasichana.
Yeah, ni wasichana.
Wasichana.
Najua kuna baadhi ya wanaume pia inatokea, lakini sio sana.
Lakini wachache sana.
Sio sana eh?
Wasichana inabidi pia waweze kuamka kama huyu ambaye aliweza kuamka akaenda ku notify TAKUKURU wakaweza kumkamata. Wasichana wengi wakiweza kufanya hivyo, I'm sure kwamba hawa watu ambao wanatumia vyeo vyao na nyadhifa zao kuomba hivi vitu wataona kwamba sasa hivi watu wameamka, kwa hiyo watakuwa na uoga.
Sawa. Yeah, watakuwa na uoga.
Kabisa.
Tuweze kuamka. Wewe una maoni yapi kwa hili, kwa ambao wanawake bado rushwa ya ngono bado inaendelea, yani kama inashamiri kama yote? Maoni yako kupitia facebook.com/etv.tv, ya Dada's TV Show, account yetu ya Instagram. Tunarudi na soga ya pili.